Our hearts. We love you, King Jesus, for what you are already doing. In Jesus' mighty name, let us celebrate Jesus. Piga, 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 piga. Piga Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Wapi nduru za Bwana?
Amen.
Amen. Before you sit down,
Kabla hamjakaa chini,
greet three people, strictly three.
salimia watatu tu, usizidishe watatu.
One,
Mmoja,
two, three.
wa pili, Watatu.
Amen.
Amen.
Secondly, before we clap,
Cha pili, kabla hujapiga makofi,
are women in the house?
Kuna wadada ndani ya nyumba?
Are women in the house?
Wapo wadada ndani ya nyumba?
Amen. Let us shout, "Happy Women's Day!" Amen.
Amina.
You may be seated.
Unaweza ukakaa.
Make sure your neighbor is good. Make sure your neighbor will not disturb you.
Uhakikishe jirani hatakuwa msumbufu kwako.
We have very funny neighbors.
Wakati mwingine tuna majirani wa ajabu ajabu,
They distort your attention.
wanataka waharibu umakinifu wako.
So if you have one,
Kama kunaye yeyote karibu nao,
hammer.
Please move.
Amen.
Amina.
We want not to lose focus.
Hatutaki tukose kulenga umakinifu.
Thank God for my daughter who shared the teaching.
Asante sana kwa binti yangu ambaye amefundisha.
God bless you.
Mungu akubariki.
God anoint you.
Mungu akutie mafuta.
May God take you places
Mungu akupeleke sehemu
that nobody in your village has never reached.
ambazo mtu wa kijiji chenu hajawahi fika.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Bishop, I want to thank you for the invitation.
Askofu, nashukuru kwa mwaliko.
I want to thank you for the Gen Zs who are singing here.
Asante sana kwa wale wanarika ambao wanaimba hapa.
If I saw a funny one, I would have rebuked you.
Kama nimeona yeyote ambaye amepotoka, ningemkemea hapo kwa hapo.
If I saw a young man with a braided hair, I would have rebuked you.
Kama ningeona mmoja amesuka nywele, basi ningemkemea.
But they are good.
Lakini wao ni wema.
Amen.
Amina.
Are we together?
Tuko pamoja.
How many of you can remember seeing me one day?
Wangapi wanakumbuka kuwahi kuniona siku moja?
More than once.
Basi mmeniona zaidi ya mara moja.
May God bless you.
Mungu awabariki sana.
If you have never seen somebody rise from the dead,
Nyinyi hamjaona mtu akifufuka kutoka kwenye kifo,
then you are seeing one.
basi unamuona mmoja kama hujaimuona.
Amen.
Amina.
Death is real.
Kifo ni hakika na mbingu pia ni hakika.
Heaven is real. I tested, I almost remained there.
Wakati mwingine nilionja karibu nibaki kule,
But my file was hidden.
lakini basi ile faili yangu ilikuwa imefichwa,
I was told to return,
nikaambiwa nirudi mwanzo,
and I'm down here on an assignment.
na nipo hapa kwa ajili ya kusudi fulani.
Amen.
Amen.
So help me to thank God. Just give a good clap of appreciation.
Nisaidie kumshukuru Mungu kwa makofi tu.
Then you stand with your Bible. Stand up with your Bible.
Inuka na Biblia ya kwako. Uinuke na Biblia yako. Ina maana kama huna Biblia,
Open Psalms 105.
Zaburi 105.
Verse number 15.
Mstari wa 15. 105 mstari wa 15 Zaburi.
Can put on the screen, yes. Can we all read together?
Tunaweza soma wote kwa pamoja.
Saying, do not touch my anointed ones and do my prophets no harm. You may be seated.
Unaweza ukaketi.
In the next few minutes,
Kwa wakati mchache ambao unakuja,
by the grace of God,
kwa neema ya Mungu,
I want to share on a subject,
nataka kushiriki kwenye mada
touch not the anointed.
usiguze waliopakwa mafuta.
Look at your neighbor.
Tazama jirani yako.
Say, neighbor,
Amemwambia jirani,
touch not the anointed.
usiwaguze waliopakwa mafuta.
Amen.
Amen.
Church, in the name of Jesus,
Kanisa, kwa jina la Yesu Kristo,
we have men and women
tuko na wanaume kwa wanawake
who are called the anointed.
ambao wanaitwa wapakwa mafuta.
The anointed.
Wamepakwa mafuta.
They are not many.
Wao si wengi,
They are few.
ni wachache tu.
It is God who anoints one.
Ni Mungu ambaye humpaka mmoja.
The Holy Spirit also anoints.
Na Roho Mtakatifu pia yeye hupaka mtu mafuta.
Men and women also anoint.
Watu wa Mungu na wadada wa Mungu wao pia hupaka mafuta.
Some declare you are anointed
Wengine wanakutangazia wewe umepakwa mafuta na upokee.
and you receive the anointing. Some pour some oil on you
Wengine watakumwagia mafuta juu yako na utapokea upako.
and you receive the anointing. So there are many formulas,
Kwa hivyo kuna njia nyingi tu,
but the bottom line is
lakini cha msingi ni hii:
we have the people we call the anointed.
tunao wale tunawaita waliopakwa.
An anointed singer will touch your heart.
Mwimbaji ambaye amepakwa ataguza maisha yako.
An anointed worshiper will touch your heart.
Mwenye kuabudu ambaye amepakwa ataguza roho yako.
An anointed preacher will touch your heart.
Mhubiri ambaye amepakwa ataguza maisha yako.
An anointed preacher will touch your soul.
Mhubiri ambaye amepakwa ataguza nafsi yako.
So we have the people we call the anointed.
Kwa hivyo kunao watu tunaitwa waliopakwa.
They are very few, as I said.
Ni wachache tulivyosema.
Who are the anointed?
Hawa ni akina nani waliopakwa?
The anointed.
Waliopakwa.
These are people who are special to God.
Hawa ni watu ambao ni wa muhimu kwa Mungu.
They have been set aside by God
Wametengwa na Mungu
for a special assignment.
kwa sababu ya kusudi maalum.
They are not just there for the sake of it.
Hawapo tu kwa ajili yoyote ile.
They are not just mere church goers.
Wao si watu wa kuingia kanisani tu.
They are not just there for Bwana asifiwe only.
Hawapo hapo tu kumsifu Bwana.
They purpose to have a focus.
Wao wanatazamia kuwa na umakini fulani.
They do not just play games anyhow.
Wao hawafanyi mambo tu hivi hivi.
They do not just talk.
Wao hawaongei.
They have specific words they talk.
Wana maneno.
Maalum ambayo wanazungumza.
The anointed, we must be careful how we handle them.
Wale waliopakwa, lazima tuwe makini vile tunashirikiana na wao.
We must be careful on how we relate with the anointed.
Lazima tuwe na umakini vile tunafanya mambo na wao.
Sometimes you go to the anointed,
Wakati mwingine unaendea aliyepakwa mafuta,
you need them to lay hands on you.
unahitaji wakuwekee mkono,
You need them to anoint you even with oil.
unataka wakumwagie hata mafuta,
You need them to pray.
unataka waombe, lakini wanakutazama
But they just look at you and say, all you have shared,
kile chote ambacho umeshiriki,
God has solved, just go home.
Mungu ametatua, we nenda.
And you go and you meet God on your own.
Na unaenda unakutana na Mungu wakati kwa njia zako.
The anointed.
Wale waliopakwa,
Even God respects the anointed.
hata naye Mungu anawaheshimu waliopakwa mafuta.
I'm saying even God honors the word of the anointed.
Naye Mungu hutimiza neno la upako.
I'll prove what I'm talking about.
Nitathibitisha kile ninazungumza sasa.
There was a man called Joshua.
Kulikuwa na mwanamume anaitwa Yoshua.
Somebody is working on these things. Open Joshua chapter 10,
Fungua Yoshua 10
beginning from verse number 12.
kuanzia mstari wa 12.
Hear what the anointed did.
Sikiza kile mwenye kupakwa mafuta alifanya.
Hear what he declared.
Sikia kile alisema.
Then Joshua spoke to the Lord
Naye Yoshua akazungumza kwa Bwana
in the day when the Lord delivered up the Amorites
ile siku Mungu aliwakomboa Waamori
before the children of Israel.
mbele ya wana wa Israeli,
And he said in the sight of Israel,
na akasema machoni pa Israeli,
take note of what the anointed said.
hebu umakinike na kile mwenye kupakwa mafuta alisema.
Sun, stand still over Gibeon,
Jua tulia juu ya Gibeoni,
and moon
nawe mwezi
in the valley of Ajalon.
katika bonde la Ajaloni.
Let's go on. So the sun stood still
Basi jua likatulia,
and the moon stopped
mwezi nao pia ukasimama,
till the people had revenge
mpaka vile watu walipolipiza kisasi
upon their enemies.
juu ya maadui zao.
Is this not written in the book of Jasher?
Je, haijaandikwa katika kitabu cha Jasher?
So the sun stood still
Kwa hivyo jua likatulia
in the midst of heaven
kati ya mbingu,
and did not hasten to go down for about a whole day.
na halikuharakisha kwenda chini kwa muda wa siku nzima.
Go on.
Tuendelee.
And there has been no day like that.
Na hapajai kuwa siku kama hiyo.
Tell your neighbor, no day like that.
Ambia jirani, hakuna siku kama hiyo.
Before it and after it,
Kabla yake na baada yake,
that the Lord heeded the voice of a man.
ya kwamba Mungu alisikia sauti ya mwanadamu.
For the Lord fought for Israel.
Kwa sababu Mungu alipigania Israeli.
I will repeat somewhere.
Nitarudia mahali.
There has never been a day
Hapajawahi kuwa na siku
that the Lord heeded the voice of a man.
ambapo Mungu alikubaliana na sauti ya mwanadamu.
Even God heeds the voice of an anointed.
Mungu hutii na husikia sauti ya yule alipakwa.
Even God obeys the voice of an anointed.
Mungu hutii sauti ya yule aliyepakwa.
God is careful with the anointed.
Mungu ana umakini mkubwa sana na yule amepakwa mafuta.
I don't know whether I'm talking to people.
Je, naongea na watu?
I pray in the name of Jesus
Naomba kwa jina la Yesu
that God will At least select a few of us
ya kwamba Mungu atateua wachache wetu
to fall in the level of the anointed.
ambao tutawekwa katika kiwango cha upako wa mafuta.
The anointed.
Wale wamepakwa.
Heaven listens to the anointed.
Mbingu husikia wale waliyepakwa.
Angels minister to the anointed.
Malaika huwahudumia waliopakwa.
The Holy Ghost minister through the anointed.
Roho Mtakatifu huhudumu kupitia kwa waliopakwa.
The anointed touch lives.
Wale wamepakwa huguza maisha.
The anointed do extraordinary things.
Wale wamepakwa hufanya mambo yasiyo ya kawaida.
The anointed, they decree and it is established.
Wale wamepakwa wao hutangaza na huwa inathibitika.
The Bible says, you shall decree a thing
Biblia inasema ya kwamba utatangaza jambo
and it shall be established.
na hilo jambo litathibitika.
Somewhere in Job 22 verse 28.
Ayubu 22:28.
22 mstari wa 28.
Ayubu 22:28.
Are we there?
Tuko pale.
The Bible says, you will also decree a thing
Biblia inasema ya kwamba utatangaza kitu
and it shall be established for you.
na kitathibitika kwa ajili yako.
So light will shine on your ways.
Mwanga basi utaangaza kwa njia zako.
Church today,
Kanisa leo,
in the name of Jesus, I stand on this altar.
kwa jina la Yesu, nasimama kwenye madhabahu haya,
I want to decree things over your life.
nataka kutangaza mambo juu ya maisha yako,
As a spiritual authority,
ya kwamba mtu ambaye ina mamlaka ya kiroho,
I want to exercise the spiritual authority
nataka kutumia mamlaka ya kiroho
and decree over your life.
na nitangaze juu ya maisha yako ya kwamba mbingu itanisikia,
Heaven will bear me. Heaven will heed on what I want to decree.
mbingu itakubaliana na kile nataka kutangaza.
Anyone who has been cursed
Yeyote ambaye amelaaniwa
and you are reigning in a curse,
na unatembea katika laana,
you have been walking in a curse.
wewe umekuwa ukitembea kwenye laana,
Even people who cursed are there or they are dead.
hata kama wale walikulaani wapo ama walikufa, nachukua mamlaka
I take authority as a servant of God.
kama mtumishi wa Mungu, nakataa kila aina ya laana ambayo inakuja juu ya kila mmoja.
I nullify every curse hanging on anyone in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu natangaza,
I decree where they say you will not go,
ambapo walisema hutaenda,
I decree you go beyond.
natangaza utaenda zaidi.
I decree where they say you will not get married,
Natangaza kama walisema hutaoa, hutaolewa,
they will witness your wedding.
watashuhudia harusi ya kwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I decree where you are rejected, you will be accepted.
Natangaza wakati ulikataliwa, kule kule utakubalika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I decree those who despised you
Natangaza wale walikupuuza na
will witness there is a God in heaven who is not a man, who is not tied on the words of men,
watashuhudia ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye si mwanadamu, ambaye hajihusishi na maneno ya wanadamu,
who can make a way where there is no way.
atafanya njia ambapo hapana njia.
I don't know when I'm communicating.
Sijui kama nawasiliana.
I decree in the name of Jesus, this year you will receive something you have never received since you came on the planet Earth.
Natangaza kwa jina la Yesu, huu mwaka utapokea kitu ambacho hujawahi pokea tangu ukuje
This year, I decree those who laughed at you, those who laughed at your children,
huu mwaka. Natangaza waliokuchekelea, wale waliokuchekelea watoto wako,
those who laughed at your family, they will bear witness.
wale walichekelea familia yako, watashuhudia
There is a God in control who has a final word concerning your life.
ya kwamba kuna Mungu mamlakani ambaye ana neno la mwisho kuhusu maisha ya kwako.
In the name of Jesus, I decree, receive it now.
Kwa jina la Yesu ninatangaza, pokea sasa.
I decree, may it be established now.
Natangaza, wathibitika sasa.
I decree, where you have suffered,
Natangaza wale umeumia.
Yako.
I decree, if God be for you, who shall be against you?
Natangaza, kama Mungu atakuwa na wewe, nani atakuwa kinyume na wewe?
I decree, if God be for you, who can be against you?
Natangaza, kama Mungu wako upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
I decree, heaven will go out of protocol
Natangaza, mbingu itaacha ukawaida ili kushughulikia wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
to attend to you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I decree, where they declared barrenness,
Natangaza, ambapo walitangaza utasa,
I decree fruitfulness.
natangaza matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I decree, what was not meant for you,
Natangaza kila ambacho hakikuwa cha kwako, pokea, pokea sasa.
receive it now. Receive it now. I decree, what you are denied, receive it now.
Natangaza kile ulinyimwa, kipokee sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive it now.
Pokea sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive it now.
Kipokee sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May the God who created you confirm to you you belong to him.
Wacha Mungu aliyekuumba akuthibitishie wewe ni wa kwake, wewe ni mtoto wake, wewe ni mwana wake, wewe ni mwana.
You are his child. You are his daughter. You are his son. In the name of Jesus, I decree, may you be blessed as you go out.
Kwa jina la Yesu natangaza, wacha ukabarikiwe wakati unaondoka, wacha ukabarikiwe unapoingia.
May you be blessed as you come in. I decree, may you be a living testimony that people will bear witness.
Natangaza, wacha ukafanyike ushuhuda uishio, ya kwamba watu watashuhudia,
If this person bought a car,
ni huyo alinunua gari, basi Mungu yuko hai.
God is alive. If this mama built a house, God is able.
Kama huyu mama alijenga, Mungu anaweza,
For we serve one
kwa sababu tunamtumia mmoja
who is Jehovah Jireh.
ambaye ni Jehova Jireh.
Hallelujah.
Haleluya!
I don't know whether I'm communicating.
Je, nawasiliana?
This man called Abraham, he did something
Mtu huyu anaitwa Abrahamu, alifanya kitu
until God swore by himself.
mpaka Mungu akaweka nadhiri.
He did until God swore by himself.
Alifanya kitu mpaka Mungu akaona yeye mwenyewe.
God swore and said,
Mungu akaona akasema,
akaapa,
Mungu akaona akaapa na akasema,
and said, in blessings
katika baraka
I will bless you.
nitakubariki,
In blessings I will bless you.
katika baraka mimi nitakubariki.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
who can reverse?
nani anaweza geuza?
Who can curse
Nani anaweza laani
what God has blessed?
kile Mungu amebariki?
Are you really getting it?
Je, unapata?
In the same Numbers 23,
Katika hiyo Hesabu 23,
the Bible says there is no divination.
Biblia inasema hakuna uchawi ama
There is no divination
hakuna ramli
upon Israel.
juu ya Israeli.
I declare
Natangaza
any word of uchawi
kila neno lote la uchawi
that has made you to get stuck,
ambalo limekufanya wewe ukwame tu,
that has made you not to enjoy
ambalo limekufanya hufurahii
the life God has given you.
maisha Mungu amekupa.
Today, we declare the expiring date.
Leo hii tunatangaza imeisha tarehe ya kuisha.
The witch, their words, we reverse to them.
Yule mchawi, maneno yao yatawarudia wao wenyewe.
The witch, We nullify their declaration.
Yule mchawi, Wao wenyewe watageuza maneno waliotamka.
It will not work on your children.
Haitafanya kazi kwa watoto wako,
It will not work on your marriage.
haitafanya kazi kwa ndoa yako,
It will not work on your business.
haitafanikiwa kwa biashara zako,
It will not work in your place of work.
haitakuathiri mahali pa kazi.
We nullify
Tunaigeuza na tunatangaza haitafanya kazi.
and decree it will not work. Tell your neighbor, it will not work.
Mwambie jirani, haiwezi kufanya kazi.
I'm about to finish now.
Niko karibu kumaliza.
We together?
Tuko pamoja,
Are we together?
tuko pamoja.
Let this year
Wacha huu mwaka
be a year of your testimony.
uwe mwaka wako wa ushuhuda.
Anybody
Yeyote yule
who has been in the same job group
ambaye umekuwa kwa kiwango kile cha kazi
for years and years,
kwa miaka nenda miaka rudi,
people come from behind, they overtake you.
watu wanatoka nyuma wanakupita.
I came to declare from this altar,
Nilikuja kutangaza kutoka kwa madhabahu haya,
your promotion
promotion yako imekuja,
has come. Nobody will sit on it.
hakuna mtu ataikalia.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, receive your promotion.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, pokea.
I declare as I finish,
Natangaza ninapomalizia,
those ones who have never built a good house,
yule ambaye hajaijenga nyumba mzuri,
and I repeat the word, a good house.
tunasema nyumba mzuri, si nyumba tu, nyumba mzuri.
I decree over somebody,
Tunatangazia mtu
anything that has held you back,
chochote ambacho kimekuzuia,
anything that has held your finances,
kitu kimezuia hazina pesa zako,
today in the name of Jesus, I nullify the thing,
leo katika jina la Yesu nakemea ile kitu,
I scatter the thing, and declare we are building our houses.
na haribu hiyo kitu, natangaza tunajenga nyumba zetu, tunajenga nyumba zetu.
We are building our houses. I hear the Holy Spirit telling me
Nasikia Roho akiniambia
in the book of Isaiah 65,
Isaiah 65
verse number 12.
mstari wa 12.
Isaiah 65.
Isaiah 65 mstari wa 12.
Can you put it there if you can?
Hebu iweke.
The name of Jesus. Because of time, go to the next verse.
Enda kwa mstari unaofuata.
But when you are reading, read from there.
Lakini ukisoma wakati wako usome kuanzia pale.
Now the next verse, 14.
Mstari wa 14.
The Bible says,
Biblia inasema,
behold, my servants
tazama watumishi wangu
shall sing for joy
wataimba kwa ajili ya furaha ya moyo,
of heart, but you shall not, you shall cry for sorrow of heart
mtalia kwa huzuni ya moyo
and wail for the grief of spirit.
na kulilia.
Endelea kidogo. There is a place that says you will build a house. 21, correct. 21. 65, 21. Are we there?
Tuko pale.
Oh, there we are now. They shall build houses.
Watajenga nyumba.
Tell your neighbor, I'll build a house.
Mwambie jirani utajenga nyumba.
I will build a house.
Si yani nyumba nyingi, plural.
Tell that neighbor, I'll build a house and inhabit it myself.
Nitajenga nyumba na niishi ndani mimi mwenyewe.
Tell your neighbor, I'll plant a vineyard.
Nitapanda mizabibu.
And eat the fruit thereof.
Na nikule matunda yake.
I will not plant vineyard
Mimi sitapanda mizabibu
and the other people come to eat it.
na watu wengine wafaidike wale.
I think you are not hearing.
Nyinyi hamsikii.
Let me speak in tongues.
Wacha niongee kwa ndimi.
Ulumbakha inzu
Utajenga nyumba
na iwe mwene uladelemamu.
na wewe utaishi hapo ndani.
Ularaka bilako
Utapanda mimea,
na mwene uli na bana bobo.
wewe na watoto wako ndio mtakula.
Let me speak in tongues more.
Wacha niongee zaidi kwa ndimi.
Shulumbakha inzu
Hutajenga nyumba
na kukhali kundi kwitsa kureleme muta.
na mwanamke mwingine akuja afaidike nao.
Shulumbakha inzu na kusatsa kundi kwitsa kureleme muta.
Hutajenga nyumba na mwanaume mwingine akuja aishi ndani.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu,
Shularaka byamo
wewe hutapanda mimea,
na kusatsa kundi kwitsa khulia tawe.
wa kuvuna akuwe ni mwanaume mwingine.
Ularaka mwene uli matunda,
Utapanda wewe mwenyewe ukule matunda,
mwene ukhate.
wewe mwenyewe ule,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu,
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Receive your house this year.
Pokea nyumba yako,
Receive your fruit
pokea matunda yako kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. You will not be doing for other people.
Wewe hutakuwa ukifanyia watu wengine, utakuwa unajifanyia.
You will be doing for yourself. And finally, I declare, it will not just stop at you.
Na mwisho natangaza, haitasimamia tu kwako,
It will go to your children, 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 up to the fourth generation.
itateremka kwa watoto na watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wa watoto wako mpaka kizazi cha nne.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and let every hearer say amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amina.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, wakupewa sifa.
Two of you,
Wawili wenu,
if you agree over anything,
ukikubaliana kwa lolote,
it shall be done.
Litafanyika.
I want you to get hold of somebody.
Nataka ukamshike mtu.
We want to make a prayer of agreement
Nataka tufanye maombi ya makubaliano Kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Two, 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 two.
Wawili, wawili, wawili. Wawili, wawili.
Listen,
Sikia,
as I pray,
ninapoomba
we shall be praying together.
Tutakuwa tunaomba pamoja.
Say, Father, in the name of Jesus, I agree. This person I'm holding hand
This person I'm holding hand
over anything
over anything
that has ever disturbed
that has ever disturbed
this person for years.
This person for years.
I agree It's coming to an end.
I agree. It's coming to an end.
I agree.
I agree.
Anyone spoken against this person I'm holding,
Anyone spoken against this person I'm holding, I nullify the words.
I nullify the words. I reverse the words.
I reverse the words.
I rewrite the words.
I rewrite the words.
Where they said failure,
Where they say failure,
I rewrite victory.
I rewrite victory.
Where they wrote rejection,
Where they wrote rejection,
I rewrite acceptance.
I rewrite acceptance.
Where they said never,
Where they say never,
I decree always.
I decree always.
Thank you, Father, because you have done.
Thank you, Father, Because you have done.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
In the name of the Father, and of the Son, And of the Holy Spirit.
Say amen.
Amen.
God bless you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. It is done. It is done in Jesus' name. It is done in Jesus' name. Najua kukaa kisha kutemea mate. Hiyo imeisha. Amen. Nataka uende ukicelebrate kwa sababu Bwana ametenda. Amen. Asante sana. Nilipokuwa kwa ofisi na baba yangu huyu aliniambia hatakaa. Nilikuwa namwambia angoje mkutano wa jioni, maana we have a revival here. Alipata simu akiwa hapa ya kwamba kuna matanga yamepatikana nyuma yake akija Nairobi, na naomba kama umesikia umeguswa, nataka tumsindikishe akirudi nyumbani. Amen. Kwa hivyo chochote kila.